Injili ya kweli inapigwa vita, nyimbo za kweli zinapigwa vita, wahubiri wa kweli wanapigwa vita. Si tuna mahali ambapo unahubiri mara moja na hawatakuitaka tena. Anasema wewe utanifukuzia Wakristo. Watu wako na bezoea Wakristo, Mungu unabezoea watu waliookoka. Sema amen vizuri. Wakamuua, akamkata kichwa. Wakasema tuendelee tu. Unajua mtu anapofanya muimani haurudishi, ataendelea. Nisaidia kusema fair. Fire ndio mnaisema. Si group ya fire iko hapa. Unajua wakati nguvu za giza zinapokuja, kenye kitakusaidia ni wakati unawasha fire. Hapana hata mtu aendelea. Hauko Ayubu wewe, hauko Ayubu. Wala mimi sipende imani ya Ayubu. Mume amekufa, mke amekufa, asante Bwana, sifa zikurudie. Watoto wamekufa, asante Bwana, nyumba zimeharibika, asante Bwana. Hapana. Umeniulia mtoto wa kwanza, asante Bwana. Lakini wa pili ninasimama sawa Ezekieli, ninasema Bwana, kumbuka kazi niliyofanya, kumbuka jinsi. Sisi hatuko Wakristo Ayubu, sisi ni wa Ezekieli. Biblia inasema kufa au kupona iko katika kinywa chako, ile ambayo unatangaza, ile ambayo utaishi. Wewe ni Ayubu, mimi siko Ayubu. Unanigusia mtoto wangu, asante Bwana, lakini Bwana asisogee. Akisogea akute fire. Unajua mtu mbaya bado kimbizana moto, lakini unajua tabia ya wa mitume walifanya nini? Wanaua ule Stefano, wanashukuru Mungu, Baba asante, mapenzi yako yanafanyika, umekamata mtumishi wako akapumzike. Wapagani wanasema merci, maana yake wamefurahi. Tumemuua Stefano, wanafurahi tu. Acha twende tena kwa Yohana. Wanaenda kwa Yohana, wanakata kichwa. Wakristo ni kulia tu. Mungu, pokea roho ya mtumishi wako. Wakati wapagani wanapotuona tunalia, wanacheka sana na wanafurahi. Yaani